Bismillahi Rahmani, jina lako twanzia, Pili la amini mtume wetu nabia, leo tupo kiwandani kwa dhati kumsomea, leo tupo kiwandani kwa dhati kumsomea. Ya Ilahi ya Rabbana, ni sifa zake heshima, tuongoze Subhana, ya Rabbi utupe mema, ni sifa zake nabia, mtume aliye mwema, ni sifa zake nabia, mtume aliye mwema. Ya Rabbi umuhifadhi, kiza kumwondolea, twamuombea ustadhi mazuri kumfikia, uikuze yake hadhi kaburini kuelea, uikuze yake hadhi kaburini kuelea. Ya Ilahi ya Wadudi, ya Rabbi pisa salamu, ya Ilahi ya Wadudi, ya Rabbi pisa kabuli, kwa baraka ya maulidi kipenzi chetu Rasuli Muhammad Sharif Saidi, mpe chema kivuli. Muhammad Sharif Saidi, mpe chema kivuli. Bendi zetu zimetimu, yatosha tulombea, ni wanafunzi na walimu kwa kile twajitolea, ni ustadhi Ibrahimu daraja twamuombea, na ustadhi Ibrahimu daraja twamuombea.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema hii aliyotupa, alhamdulillah. Yote haya kutokana kwa Mwenyezi Mungu. Pia kumshukuru na mama alitupa madrasa hii, una matatizo fulani, pia ameomba dua, basi inshallah Mwenyezi Mungu atamuondoshea inshallah. Na kule aliyotusaidia kufanisha jambo kama hili, Mwenyezi Mungu mwenyewe ajua na la kumlipa inshallah. Mmoja kati ya tusaidia sisi ni kama Mbwana, ametolea mashina kila mwaka, hatutajia hata ndururu. Pia tunashukuru Salimu Video naye ametutengezea, alhamdulillah, neema ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo sasa tutamkaribisha Ustaz Jafar hapa au mwenyewe kama angalia wengine mtakao inshallah.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Amma ba'd, kabla sijazungumza mimi nitakaribisha mmoja katika walimu na mashehe ambao wamehudhuria hapa wazungumze kwa mukhtasar, kwa ufupi, kisha baadaye ndio tumalizie. Na hapa alhamdulillah tuna walimu na viongozi na maduat wengi wamehudhuria katika maulidi haya yetu ya leo. Min abrazihim al-Ustadh As-Sayyid Sheikh Saleh Hassan, al-Ustadh Hadaya Mubarak, al-Ustadh Al-Imam Badru na al-Akh As-Sayyid Saleh bin Sayyid Muhammad Al-Ahdali. Kwa hivyo mmoja katika wao wanne atainuka azungumze kwa mukhtasar, kisha baadaye ndio sisi tumalizie, na tukimaliza inshallah tutasomea dua. Hapa tunao Ala Bakar Salim wawili, Alhabib Said Haidar Na Habib Said Muhammad Asadullah. Kwa hivyo wao mmoja katika wao ndio atasoma dua, kwa sababu Said Abubakar Salim akitoka mazikoni, akitoka peke yake, akitoka na ndugu yake pia. Kwa hivyo mmoja katika wawili inshallah. Haya, Habib Haidar. Sasa ni mmoja katika hao wanne tunasema. Haya, Swaleh amechagua Swaleh inshallah. Said Saleh imetambuliwa na Habib Said Saleh.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وأجمل منك لم تر قط عين، وأحسن منك لم تلد النساء، خلقت مبرأ من كل عيب، كأنك قد خلقت كما تشاء. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasahbihi wasallam ndiye alotukusanya katika usiku wa leo katika kawanda la kheri hili kwa mahaba yake aliyotia katika nyoyo za ummati wake kabla hawajaja katika ulimwengu. Wa hadithi alipokea Imamu Ahmad ibn Hanbal rahmatullahi alayhi عن أنس رضي الله عنه قال: قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: وددت أني لو رأيت إخواني. Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwaambia masahaba, natamani lau mimi nitawaona ndugu zangu. Masahaba wakamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, sisi si ndugu zako ya Rasulullah? Akamwambia, la, antum ashabi, nyinyi ni masahaba zangu. Ikhwani qaumun yatuna min ba'di, ndugu zangu ni watu wengi watakuja baada yangu mimi Mtume Muhammad. Atatamani mmoja wao lau atabahatika kuniona mimi Mtume Muhammad, japokuwa atoe mali yake yote, japokuwa atoe na nafsi yake, roho yake, apate kuniona mimi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo sisi hatukumsanyikia Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini yeye ndo alotukusanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yeye ndo aloanza mahaba kama haya akaingiza katika nyoyo za ummati wake. Nikirudi katika tarikhi ya uhai wa bwana mkubwa huyo ambao kwamba alotukusanya Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, namuona Sayyidatuna Halima bint Abi Dhuaib As-Saadiya alitokana na kabila la Bani Bakr, murdi'atu Nabii sallallahu alaihi wasallam, katika waliomnyonyesha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kama tunavyojua mamake wa kwanza na Sayyida Thuwaiba na nana Halima ni katika waliomsomesha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akisimulia kisa chake yeye mwenyewe namna alimpata Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia, nilitoka na wanawake, tumepanda punda wetu tuelekea Maka kama ada kila mwaka kwenda kuangalia kumezaliwa watoto gani, tupate bahati tutukue mtoto ambao kwamba alijaliwa, kisha tukitaraji kwamba Sisi watatutizama kwa chochote, tuangalie katika hali zetu. Kwa ufupi, wakasema tukafika Maka, wendani wangu, wanawake wenzangu wenye kusondesha watoto, kila mmoja akapata mtoto. Kulikuwa na mtoto yatima amezaliwa, kila wakienda wenye kunyonyesha wakiambiwa ni yatima, wasema basi hatumhitaji yatima sisi, hata babake hayupo, hatutopata pato la ulimwengu. Lakini na Halima alipofika, alipoambiwa ni yatima, akasita sita, kisha akamwambia mumewe, ni yatima lakini natukia mimi sitofurahi ikiwa nitarudi huko kwetu baadhi na mimi sikuchukua mtoto yoyote ambao kwamba nitakwenda kumnyonyesha, nitaona taabu sana. Akamwambia mchukue, inshallah ana kheri. Ili tuone namna gani baraka za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Watu huona labda ni alipokuwa ashapata utume au mambo anayo amezaliwa nayo. Mwenyezi Mungu amempa kabla hajamuumba kiwiliwili chake, yeye mzima ni baraka. Ikiwa mitume wengine wajaalani mubarakan aina ma kuntu, itakuwa mwenyewe sayyidul anbiya wal mursalin. Basi baraka alikuwa nazo. Na Halima asema nilipomshika tu Mtume sallallahu alaihi wasallam, pale pale kifua changu kilijaa maziwa, naye amekuja ameambata ni ngozi na mifupa tu kwa taabu ambazo kwamba walikuwa nazo, hana maziwa, hana chochote. Na punda wao walikuja naye kwa taabani, amepitwa na wendani wake, wametupa mbali sana masafa marefu, na wala kibuzi chao hakina maziwa, kimekauka kwa sababu ya ukame. Lakini alipomshika Mtume sallallahu alaihi wasallam, mambo yalibadilika hapo hapo, kifua chake kikajaa maziwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaanza kutuonesha somo la kwanza la uadilifu. Akanyonya Mtume sallallahu alaihi wasallam upande wa kulia, maziwa ya upande wa kulia. Akipelekwa upande wa kushoto hataki, sababu kuna ndugu yake min arradhaa, yeye upande wa kushoto ni wake yeye. Kwa hivyo alitosheka na upande wake wa kulia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwadilifu tangu akizaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam akachukuliwa, wakimpanda punda wao, mara punda amebadilika, amekuwa si punda tena, si farasi tena, amekuwa ni hayawani ambaye kwamba kasi yake ya ajabu kabisa, mpaka wale wendani wake wakawa wapiga makelele, ya Halima, ahadhi atanu? Akamwambia hiya hiya, yule yule punda wangu. Akamwambia inna laha la sha'nan, huyu punda wako ana mambo makubwa huyu leo. Asiwe na mambo makubwa na amepandwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akawapita wote mpaka wakafika, na huku mumewe akimwambia kwamba laqad akhadti nasamatan mubaraka, hakika Halima tumemchukua kijana mwenye baraka nyingi sana. Wakafika huko kwao, mambo yakabadilika, akawa na Halima wale hayawani wake mbuzi wake wakienda kulisha, urudi hali wamejaa maziwa, wameshiba, na mbuzi wa watu wengine wa kwenye baadhi yao kijiji chao wakienda wakirudi, urudi kama namna walikwenda, mpaka wakawaambia wenye kutunga, nendeni pale pale wanakulisha mbuzi wa Nana Halima. Wakienda wakirudi, warudi vile vile na njaa zao, lakini mbuzi wa Nana Halima kwa baraka ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakirudi warudi hali wameshiba. Basi mtume kama huyu tutakuwa sisi ni wafuasi wazuri kiasi gani, na tumebahatika kumpata yeye sallallahu alaihi wasallam kuwa ndio fungu letu.
Akiwa Mtume mwenyewe alijifakharisha alipotuambia antum hadhi min al-umam wa ana hadhukum min al-anbiya, nyinyi ndio bahati yangu, ndio fungu langu Mwenyezi Mungu alionigawanyia katika umma wote. Na ni kama Mtume ashukuru, sikuwapata Bani Israili wakorofi, sikuwapata kaumu Adi, sikuwapata kaumu Thamud, nimewapata nyinyi ummati wangu. Lakini kubwa zaidi, na nyinyi mmenipata mimi Mtume Muhammad. Mwenyezi Mungu atuambia wa'lamu anna fikum Rasulullah, na hii ni hakika waqi'a au hakika waqi'iyya, ni ukweli kwamba mtume yuko baina yetu sisi. Kwa hadithi alipotuambia Mtume sallam, hayati khairun lakum wa mamati khairun lakum, uhai wangu ni bora kwenu na kufa kwangu ni bora kwenu. Uhai wangu ni bora, mtazua mambo nyinyi na mimi nitakuwa nikiwaeleza hukumu ya Mwenyezi Mungu katika mambo kama yale, na kufa kwangu ni kheri kwenu na uonyesho wa amali zenu. Huu usiku leo Mtume sallam hakuna kitu kilichostamana aonyeshwa mambo ya ummati wake yote. Mombasa mahala fulani kwa jina la Madrasatul Faqihil Muqaddam, leo ahbabu Rasulillah wamekusanyika wamswalia Mtume sallam, wadhihirisha mahaba yao ya Mtume. Mwenyewe aona, mwenyewe asikia, akipata mazuri tuombea Mungu Mtume sallam, na akiyaona yale mengine istaghfartu lakum, huwa nikiwaombea msamaha kwa Mwenyezi Mungu. Inshallah hatutoinuka katika majlis kama haya ila tumepata hiyo istighfar ya Mtume sallam huko huko aliko katika al-Barzakh Sharif. Inshallah tupate istighfar ya Mtume, na mwenye kupata istighfar ya Mtume sallam, walau annahum idh zalamu anfusahum ja'uk, si lazima uende Madina, hata katika mahfali ya Maulid, anta jita ila Rasulillah, anta jita ila Habibillah, anta jita ila Muhammad ibn Abdillah, ja'uk fastaghfara lahum fastaghfaru Allah wastaghfara lahum ar-rasul lawajadu Allah tawwaban rahima. Inshallah kwa kilima chache nimekuwa naibu ya ndugu zangu ambao kwamba wao ni aula zaidi na wana ilmu zaidi na wamwelewa Mtume sallallahu zaidi na wampenda Mtume zaidi, lakini inshallah nimepata sharafu ya kusimamishwa na wao. Inshallah Mwenyezi Mungu atatutilia baraka katika mahfali yetu na atatupa inshallah baraka za Mtume sallallahu alaihi wasallam zidumu katika maisha yetu, tupate istiqama katika dini, tupate takwa, ucha Mungu katika nyoyo zetu, tubadilike hali zetu, tuwe na tabia zake mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa haya, assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi al-aliyyil azim. Wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammadin al-hadi ila siratil mustaqim wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'a nahjahu al-qawim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli وسدد لساني وبقلبي بحق نبيك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. بلغ العلا بكماله، كشف الدجى بجماله، حسنت جميع خصاله، صلوا عليه وآله. صلوا على محمد. فاق النبيين في خلق وفي خلق، ولم يدانوه في علم ولا كرم، وكلهم من رسول الله ملتمس غرفا من البحر أو رشفا من الديم، وواقفون لدي لحدهم من نقطة العلم أو من شكلة الحكم، فهو الذي تم معناه وصورته ثم اصطفاه حبيبا بارئ النسم. صلى على حبيبكم Muhammad. Alhamdulillah, tumekusanyika katika hafla tukufu, hafla kubwa Ya kumsifu mtu mkubwa ambaye alisifiwa na Mwenyezi Mungu mkubwa, naye si mwingine ni Bwana wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mmoja katika Yahudi alikwenda kwa Sayyidina Umar akamwambia, nataka unisifie tabia za Mtume. Sayyidina Umar akamwambia, mimi siwezi kumjua sana, nenda kwa Sayyidina Bilal. Ule Yahudi akaenda kwa Sayyidina Bilal akamwambia, nisifie tabia za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Bilal akamwambia, mimi sizijui zote, lakini nenda katika pazia umuulize Sayyidatina Fatima, atakwambia ndio mtoto wake. Yule Yahudi akaenda kwa Sayyidatina Fatima kwa pazia akazungumza, akamwambia, nataka unisifie tabia za babako Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sayyidatina Fatima akamwambia, mimi sizijui zote, nenda kwa mume wangu Sayyidina Ali. Yule Yahudi akaenda kwa Sayyidina Ali akamwambia, nisifie tabia za Mtume. Sayyidina Ali akamwambia, kabla sijakusifia tabia za Mtume, nataka wewe unisifie dunia na starehe za dunia, hebu nisifie. Ule Myahudi akafikiria, siwezi kusifia starehe za dunia na mambo ya dunia na dunia yenyewe na ulimwengu wenyewe, ni mambo mengi, ni hata siwezi kusifia nini. Sayyidina Ali akamwambia, hiyo dunia Mwenyezi Mungu amesemaje? Kul mata'u dunya qalil, starehe ya dunia qalil, kidogo tu, chache. Akamwambia, sasa wewe dunia umeshindwa kuisifu na Mwenyezi Mungu amesema ni kidogo. Je, Mwenyezi Mungu mkubwa amwambie mtume mkubwa, wa innaka la ala khuluqin adhim, takusifia vipi? Adhim, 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 takusifia vipi? Mwenyezi Mungu wa huwa al-aliyyul azim. Qur'ani, wa laqad atainaka sab'an min al-mathani wal Qur'ana adhim. Kisha hiyo adhim itakuwa kwa adhim, kisha sema wa innaka la ala khuluqin adhim. Mimi nitakusifia vipi? Ikiwa wewe qalil umeshindwa, mimi nitakusifia adhim. Sallallahu ala Muhammad. Bushra lana ma'shara al-islam, inna lana min al-inadi ruknan ghayra munhadimi lamma da'wahu da'ina li ta'ati li akrami rusuli kunna. Bahati yetu, fadhila yetu, daraja yetu, bishara yetu kupata akram rusuli sallallahu ala Muhammad. Sisi tumepata fakhri, sisi tumepata cheo, sisi tumepata daraja kwa sababu kwa sisi wafuasi wa Bwana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo ya Bwana Muhammad, Mwenyezi Mungu katika Qur'ani amwambie wa innaka la ala khuluqin adhim. Wa innaka, wale watu wa balagha na wanafunzi wajua maana aya hii ni khabaru, ni inkari, ni talabi, ni ibtidai, ono ni mtihani wenyewe atamaliza. Inshallah wanafunzi atatuambia ni katika elimu maani. Wa innaka, hakika yako wewe mtume, la ala khuluqin adhim, uko juu ya tabia nzuri. Akwambia fi wala akwambia min, anaambia ala, hizo tabia nzuri, basi mtume uko juu yake. Sallallahu ala Muhammad. Ndio ya Imam Busiri hakukosa kusema faqa nabiyina fi khalqin wa fi khuluqin wa lam yudalu fi ilmin wala karam. Kwa kuwa Bwana Muhammad amewashinda mitume wote kwa umbo na kwa tabia, hata hawakumkurubia, hata hawakumfikia kwa elimu na ukarimu. Sallallahu ala Muhammad. Wa kullu bi rasulillahi multamisun, wa wote watafuta kwa mtume Bwana. Wa kullu bi rasulillahi multamisun gharfan min al-bahri, watarajia kuteka katika bahari. Hawa mitume wenda na ndoo zao na majagi yao wateke katika bahari. Ile bahari ndio mtume wao ya kuteka. Hebu ukiteka katika bahari, ndoo yako na jagi yako inaipunguza bahari. Sallallahu ala Muhammad. Au rashfa min al-jami, hawa mitume kwa tabia za mtume ni kama mfano mvua inyeshe mvua kama hiyo, kisha wewe ufungue ulimi wako wa wale maji mvua utapunguza nini ule ulimi wako? Sallallahu ala Muhammad. Hawa ni mitume. Je, mimi na wewe tuko wapi jamaa? Sallallahu ala Muhammad. Tukimwangalia Nabii Nuh alipokanushwa na watu wake na dawa alifanya Na watu hawamtaki. Akawalingania watu miaka 950 waliomwamini wa amana ma'ahu illa qalil, watu 80. Mpaka Nabii Nuhu zikampanda akasema, rabbi la tadhar ala al-ardi min al-kafirina dayyara. Nabii Nuhu kwa hasira zake akamwomba Mwenyezi Mungu akamwambia, ya Rabbi, usiwache katika ardhi min al-kafirina dayyara, yani usiwache kafiri. Ikiwa dayara kuna nyumba, ikiwa dayara mwenye kuzunguka usiwache. Nabii Nuhu kwa hasira zake hakuwapiza wale makafiri waliomkanusha yeye, aliwapiza makafiri wote wa ulimwengu mzima, maangamizo wote. Nani Nabii Nuhu kwa zile hasira na yale matungo kwa dawa yake miaka 950 wanaamini watu 80 tu. Lakini mwangalie Bwana Muhammad sallallahu alaihi wasallam vipi alipokwenda Taif, vipi alipopigwa katika sala Uhud. Alipokwenda Taif, Mtume alikanushwa, akatukanwa, akafanywa stizai, akapigwa na mawe mpaka viatu vyake vikawa ni damu. Alisema nini? Allah sema Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun. Sallu ala Muhammad. Allahumma hdi qaumi, Mwenyezi Mungu waongoze watu wangu. Apiga wao, mpiga kusema ni watu wangu, tena waongoze. Aombe dua hasa kumpiga mawe. Tena akakuwa na nguru, fa innahum la ya'lamun, hawajui. Hebu wewe upigwe mawe namna hiyo. Waje yeye mtume pia malaika majabali wakamwambia sisi tuko tayari tuamrishe kumwambia Mwenyezi Mungu tusize wewe, haya majabali tuwasagesage wote hao malaika wa majabali hao. Kama ni mimi na wewe, akasema wasage unga unga hao, mmepiga mawe, mmenitukana, wewe kutukana kusha mkulia kabilia kesi hapa. Lakini Mtume akaomba dua akasema fa innahum la ya'lamun, hawajui. Vita za Uhud akapigwa mpaka akavunjwa maneno yake ya mbele, akatokwa na mafumo. Kisha majamaa akamwambia apize makafiri, akasema inni lam ub'ath la'ana, mimi sikutumilizwa kuwapiza watu, inma bu'ithtu rahma sallallahu ala Muhammad, mimi nimetumilizwa ni rahma. Leo Mtume sallallahu alaihi wasallam mwenye tabia nzuri na mwenye sema adabani rabbi fa ahsana ta'dibi, Mwenyezi Mungu amenifundisha adabu na mimi nikaijua ile adabu. Masahaba walimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, suila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an akthari ma yudkhilu an-nasa janna, aliulizwa Mtume ni kitu gani kinachotia watu wengi peponi? Na sisi tunataka kuingia peponi na Mwenyezi Mungu atutie peponi. Akasema taqwa Allah wa husnul khuluq, kumwogopa Mwenyezi Mungu na kuwa na tabia nzuri. Mtu akiwa na tabia nzuri na akimwogopa Mwenyezi Mungu ndio ataingia peponi, na wale wamcha Mwenyezi Mungu ndio wenye tabia nzuri. Wasuila akthari ma yudkhilu an-nasa nar, akauliza Mtume ni kitu gani kwa kwamba kitatia watu wengi motoni? Mtume akasema alfamu walfarj, yani ulimi, mdomo, maneno, walfarju na ile nafsi ya ile tupu, yani watu wengi wataingia motoni kwa sababu ya vitu viwili. Leo swala ni kwa kwetu sisi Waislamu, je, sisi Waislamu tunazo tabia nzuri? Ikiwa hatuna, Mwenyezi Mungu atupe. Leo wale wasiokuwa Waislamu wasema Uislamu ni dini lakini haina watu. Ukafiri ni dini lakini una si dini lakini una watu. Uislamu ni dini lakini hauna watu. Ukafiri si dini lakini una watu. Leo tabia za Kiislamu wamezichukua wasiokuwa Waislamu. Angalia Uislamu unavyoendelea, angalia nchi za Kiislamu, kisha angalia nchi zisizokuwa za Kiislamu kwa tofauti yake. Utaona zile nchi ambazo kwamba si za Kiislamu zimechukua tabia za Kiislamu, zile nchi ambazo kwamba za Kiislamu ndio hazina tabia za Kiislamu. Leo tuangalie Waislamu katika ulimwengu namna gani wanavyouana wao kwa wao. Leo wasiokuwa Waislamu wauana wao kwa wao, zita zote za ulimwengu, ima ni Waislamu na makafiri ama ni Waislamu kwa Waislamu, bali zita za Waislamu kwa Waislamu zimekuwa zikubwa zaidi kushinda zingine. Leo Waislamu warusha mabomu, warusha na huko, wasema Allahu Akbar kumuua Muislamu, Allahu Akbar kumuua Muislamu. Leo Waislamu wamalizana, Waislamu wauana, Waislamu wamalizana katika ulimwengu mzima. Leo mambo si Waislamu wajifunga zita kwenda kupiga Muislamu. Leo Waislamu wamekosa tabia za Kiislamu mpaka imekuwa wale Waislamu wako hivi. Wale watu wa zamani walikuwa wakisilimisha watu, wakionyesha watu tabia za Kiislamu, ndio watu wakisilimu. Na alhamdulillah, watu wa tarika, watu wa maulid, wapenzi wa Mtume wamechukua tabia, wasaidiana, wafanya mazuri. Hii yote katika makarim akhlaq. Hii ni kukusanyika, watu wana mahaba, watu wanamsifu Mtume, yote katika tabia nzuri. Lakini wale ambao wasiokuwa na imani, zile tabia zimekosekana. Utaona majirani hawasikizani, mume na mke hawana tena tabia, imekuwa sasa nyumbani hakuna amani tena, baba na watoto wamekuwa hawana tena tabia, zile tabia zimekosekana. Hata wewe utasikitishwa ukienda makotini kwa makadhi, kwa serikalini, utaona wanaoshtakiana Waislamu kwa Waislamu ndio zaidi, wanaowatana ni Waislamu kwa Waislamu zaidi. Utaona Waislamu wanatana zaidi na wake zao kushinda wale ambao wasiokuwa Waislamu. Waislamu wamekosa tabia, Waislamu hawaswali, Waislamu hawatumia na mambo mengine hali kadhalika. Basi inshallah Mwenyezi Mungu atupe tabia za Mtume, atuongezee mahaba ya Mtume, tuwe sisi na Mtume na Mtume na sisi. Mwenyezi Mungu awarahamu wazee wetu na haswa kiongozi wetu baba yetu Bakatuna Al-Alim Al-Alama Said Muhammad Sheikh Said ambaye alikuwa kinara wa maulidi haya. Mwenyezi Mungu amrahamu, amzidishie daraja. Mwenyezi Mungu ajalie waliokuwa wagonjwa wape afya, wenye dhiki Mwenyezi Mungu aondoshee, wenye makero Mwenyezi Mungu aondoshee, wenye madeni Mwenyezi Mungu awakirimie. Mwenyezi Mungu atupe birika la Mtume nyumbani, Mwenyezi Mungu atutie peponi, Mwenyezi Mungu atujaze mahaba Mtume iwe annabiyu hayyun fi qulubina. Wa minkum, wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
صلى الله على محمد، صلى الله على محمد، صلى الله على محمد. اللهم إنا نلتجئ إليك بهذا النبي الكريم، ونتوسل إليك بشرف مقامه العظيم، أن تلاحظنا في حركاتنا وسكناتنا بعين عنايتك، وأن تحفظنا في جميع أقوالنا وتقلباتنا في جميع رعايتك وحصينا وقايتك، وأن تبلغنا من شرف القرب إليك وإلى هذا العبد غاية آمالنا في نياتنا وأعمالنا، وتجعلنا في حضرة هذا الحبيب من الحاضرين، وفي طرائق اتباعه من السالكين، ولحقك وحقه من المؤدين، ولعهدك من